Mada yangu ya leo kama ambavyo nilivyotakiwa kuifikisha kwenu ni mada nzito sana. Namuomba Allah aniwafikishe katika kuifikisha kwenu. Namuomba Allah itoke katika moyo wangu na uende au iende kukita katika nyoyo zenu. Na namuomba Allah sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atuvalishe vazi la siha na afya iliyokamilika. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Kwa nini ninasema mada yangu leo ni nzito sana? Sababu zilizonipelekea kusema mada niliyopewa ni nzito sana ni sababu mbili. Sababu ya kwanza, mada niliyopewa inamhusu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini uzito unakuja maradufu yake pindi ikiwa mada inahusu kifo chake. Pamoja na uzito wa kifo, lakini utakapozungumzia kifo cha mtu mzito, kipenzi cha Allah, nabii wa mwisho, mtume wa mwisho, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika na bila ya shaka mada huwa nzito mara mbili yake. Ndugu zangu, kabla ya kuingia katika mada yangu niwaulize swali moja. Sheikh Rishad amenipanga kuwa msemaji wa mwisho, na kuna mitihani miwili mpaka mitatu ukiwa msemaji wa mwisho. Mtihani wa kwanza watu washachoka. Mtihani wa pili watu wamekula chakula, na wakishakula chakula wanatamani kupata kailula. Mtihani wa tatu, leo ni siku ya mwisho, natakiwa nisiseme sana ili yafuate program zingine ili kuifunga kongamano salama salmini. Namwomba Allah aniwafikishe. Anayempenda Mtume Muhammad mkono juu. Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim alayhi. Anayempenda Mtume Muhammad asimame kwanza. Allahu akbar. Allahu akbar. Dunia nzima ione kwamba Waislamu wanampenda mtume wao, ukweli wa kumpenda. Takbir. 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 Sallu ala rasulillah. Tumsalie Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Allah atukutanishe naye janna siku ya Kiyama. Naomba sasa tuketi. Wafatu Sayyidina Muhammad, kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mukaddima, napenda kusema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama kiumbe, tena kiumbe bora kuliko viumbe wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kupitia katika Qur'ani tukufu amemwahidi ya kuwa atakuja kufa. Katika suratu Zumar Allah anasema inna mayitun wa innahum mayitun. Innaka mayitun, hakika yako Muhammad ni maiti mtarajiwa. Wa innahum mayitun, na wao pia ni maiti watarajiwa. Katika Suratul Anbiya anamwambia utakufa wewe Muhammad, na ukifa wewe hakuna atakayebaki tena katika dunia hii. Anamwambiaje? Anamwambia wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, wala hatujamjalia kiumbe yoyote kabla yako wewe Muhammad kuishi duniani milele. Afa in mitta, ay anta ya Muhammadu, hivi ukifa wewe Muhammad, fahumul khalidun, wao ndo wakubakishwa milele katika dunia hii? Jawabu ni kwamba ukifa wewe mimbabi aula na wao watakuja kufa. Ameonja umauti mtume wetu kama mimi na wewe tutakavyoonja umauti. Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri anasema katika Rahiqul Makhtum ukurasa wa 401, anasema kabla ya kufariki kwake zilikuja alamat, isharat za kuonyesha kwamba mtume wetu sasa anakaribia kuondoka duniani. Alifariki mwaka wa 11 wa Hijria, mwezi wa Rabiul Awwal, tarehe 12 siku ya Jumatatu, majira na time ya duha. Safiyur Rahman anasema lamma takamalat ad-da'wa wa balagha Rasulullah ma unzila ilayhi min rabbih badaa yadhharu minhu alamatu at-tawaddu' wat-tawdi' lilhayati wal ahya. Alipotimiza risala yake, amefikisha dini imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Risala ilipokamilika hakuna kinachobaki isipokuwa mtume yule kuondoka. Da'wa ilipokamilika na akafikisha, naam, balagha Rasulullah, mtume wetu amefikisha 100%, hakuna ambalo ameliacha katika yale ambayo ameteremshiwa juu yake. Alama fulani fulani zilianza kujitokeza, ishara ya kuwa hana uhai mrefu tena. Safiyur Rahman katika Rahiqul Makhtum anasema alama ya kwanza, Ramadhan alizofunga mtume ni Ramadhani 10 kasoro 1. Ngapi itakuwa? Mimi napenda nikisema tusemeshane mimi na nyinyi, eh? Hasa mtaimu hii mmekula pilau jamani. Kwa hiyo lazima uwe active kidogo, eh? 10 kasoro 1 ngapi? Amefunga Ramadhan 9 katika maisha yake. Kila Ramadhan ikifika al-ashru al-awakhir min Ramadhan, 10 la mwisho, alikuwa akikaa i'tikaf msikitini. Sah wala la? Kweli si kweli? Lakini mwaka wa 10 Ramadhani yake ya mwisho, badala ya kukaa 10 la mwisho, ameanza i'tikaf 10 la katikati pamoja na 10 la mwisho. Badala ya kukaa siku 10 i'tikaf, amekaa siku ngapi? 20. Masahaba wakashangaa kwamba hajawahi kukaa i'tikaf Ramadhani siku 20 nzima alikuwa akikaa siku 10, tena siku 10 za mwisho. Lakini alama nyingine iliyowastaajabisha masahaba, Jibril alayhi salam kana yanzilu alayhi fi kulli Ramadan liyudarisahu alquran. Allah, ya salam ala alquran. Jibril alikuwa akimteremkia kila Ramadhani ziara maalum ili kumdurusisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Qur'ani tukufu. Mtume ni mwalimu mzuri na ni mwanafunzi mzuri wa Jibril alayhi salam. Ameisoma Qur'an, hakuna anayemweza katika kuisoma Qur'an na kuijua Qur'an. Yeye ndio mwalimu wa Qur'an. Pamoja na yote, kila Ramadhan Jibril anateremka, anafanya naye murajaa katika Qur'an. Lakini mwaka wa mwisho Jibril kamteremkia mara ngapi? Mara ngapi? Ambapo alikuwa akimteremkia kila mwaka kwa ajili ya kumfanyia murajaa na dirasa katika Qur'ani mara ngapi? Mara moja. Mambo yanabadilika sasa. Kamteremkia mara mbili, liyudarisahu alquran, ili aweze kumdurusisha Qur'ani tukufu. Na hii ni salamu ya kuwa hakuna kukua mbele ya Qur'an. Lakini ndugu zangu, jambo lingine katika Hajjatul Wadaa, Mtume amefanya haj mara moja maisha yake. Haj ililetwa mwaka wa 10, hakujaliwa kwenda haj mwaka wa 10. Listiqbalihi alwufud, alikuwa akipokea wufud mbalimbali. Aliyekwenda ni masahaba kina Abubakar na wengine walienda. Mwaka wa 9, mwaka wa 10, yeye amehiji mara moja maisha yake. Mwaka uliofuata akaondoka duniani. Alipokuwa katika maeneo ya Arafa aliwaaga masahaba. Lakini kuwaaga kwake si wote walikuwa wanastuka wanagundua kwamba mtume anatuaga. Ni sahaba mmoja, ni genius, sahaba ana akili kweli kweli, mtukufu katika watukufu, sahaba nambari moja aliyetajwa katika suratul Lail, akatajwa katika suratul Zumar, akatajwa katika suratul Nur, akatajwa katika suratul Tauba, naye si mwingine ni As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Alipokuwa katika Hajjatul Wadaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa khutba ndefu sana, speech ya kimataifa. Hakuna mwenye uwezo wa kutoa khutba kama ile. Hakubakisha kitu, hakuacha kitu. Mwisho akawaambia, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, huenda sitokutana na nyinyi tena baada ya mwaka huu, fi mawqifi hadha, katika eneo hili. Ilipofika mwezi wa Safar mwanzoni mwaka wa 11, alitoka kufanya ziara maalum, kaenda kuzuru makaburi ya shuhada wa Uhud. Katika shuhada wa Uhud nitajie sahaba maarufu aliyekuwa shahidi katika vita vya Uhud na akazikwa katika maidani ya Uhud. Tajie sahaba mmoja maarufu kuliko wote na ana udugu na Mtume. Haya, nimekusaidia. Nani? Hamza. Hamza ammu an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Anafunga safari, anakwenda kuzuru makaburi ya Uhud, kwenda kuwaombea dua. Ilikuwa ni mwanzoni mwa mwezi wa Safar katika mwaka wa 11 wa Hijra. Anasema Safiyur Rahman, kalmuwaddi' lilahyai walamwat, kana kwamba safari yake sasa ya kwenda akhera ya kufariki, anakwenda kuwaaga maiti na anawaaga mpaka waliokuwa hai. Hakutosheka na Waislamu waliozikwa Uhud, Al-Baqi' Al-Gharqad, nyumbani kwake mbele pale kuna makaburi ya Baqi'.
ambapo walizikwa watoto wake wengi pale, masahaba zake wengi wamezikwa. Kwa mtu aliyekwenda Madina anayajua makaburi ya Baqi'. Usiku wa manane Jibril kamteremkia, anamwambia Mola wako anakuagiza nenda kawaombee waliozikwa katika makaburi ya Baqi'. Kharaja fi muntasaf al-layl ila al-Baqi' fastaghfara lahum. Usiku wa manane anaamka, anaelekea katika makaburi ya Baqi', anawaombea dua. Kijana wake anamwambia, Rasulullah, kuna nini? Anasema nimeagizwa kufanya hivyo. Safiyur Rahman katika Rahiqul Makhtum ametaja alama mbalimbali zilizojitokeza kama ishara ya kufariki kwake, lakini mimi nimechagua machache kama nilivyotangulia kukuambieni. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufa hivi hivi tu, bali aliugua, aliumwa. Bidayatu maradhihi sallallahu alayhi wasallam. Angalieni mwanzoni mwa maradhi yake, mwanzoni mwa kuugua kwake. Fil yawmi thamin au at-tasi' wal 20 min shahri Safar sana 11 lilhijra, siku ya 28, tarehe 28 au 29 ya mwezi wa Safar mwaka wa 11 wa Hijra, wa kana yawm al-ithnain, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Alifariki sahaba mmoja Madina. Mtume akaenda kumzika, kaungana na wenzake kumzika yule sahaba. Shahida janazatan fil Baqi', ameisindikiza jeneza akaipeleka mpaka katika makaburi ya Baqi'. Walamma kana raji'un wa huwa fi at-tariq akhadhahu suda'u ar-ra's wartafa'at al-harara hatta innahum kanu yajiduna sawrataha fawqa al-'isaba allati tu'sabu biha ra'sahu. Wakati anarudi kutoka kuzika, akaanza kusikia maumivu ya kichwa. Maradhi yake yanaanzia hapo, mpaka kichwa kiliuma, mpaka wakamfunga kitambaa. Hata sisi tabia hiyo tunayo, sio? Ukisikia kichwa kinauma sana, wako watu wanafunga nini? Kitambaa, sio? Wakamfunga kitambaa. Lakini subhanallah, kichwa kinauma, homa ikapanda. Masahaba wanasema kitambaa alichofunga kichwani kwa ajili ya kupunguza maumivu ya kichwa, homa ile ukali wake ulikuwa unaonekana wazi katika mwili wake na katika sura yake. Katika Rahiqul Makhtum ukurasa wa 401, homa iliyoambatana na kichwa ndiyo maradhi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Safiyur Rahman, homa ilipomzidi, kichwa kilipomzidi, kitu gani kilichomkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam? Anasema katika kipindi chote cha maradhi yake ambapo aliugua siku 11 takriban, au siku 13 au siku 14, yani ameugua kama wiki mbili, yani masiku yasiyozidi wiki mbili. Katika wiki mbili ameweza kuswalisha huku anaumwa sala masiku 11. Na anamwambia Aisha, ninavyoumwa, akiumwa naumwa mara mbili ya nyinyi mnavyoumwa. Maumivu ya kichwa changu ni mara mbili ya nyinyi mnavyougua kutokana na kichwa chenu. Al-usbu' al-akhir min hayatihi, wiki ya mwisho katika maisha yake. Na nimeona ni stick na Safiyur Rahman katika Rahiqul Makhtum, Niache vitabu vyote ili kurahisisha somo hili katika kuwafikia salama ndugu zangu. Anasema mwanawachuoni huyu katika Rahiqul Makhtum kurasa wa 401 hadi 402, lamma thaqula برسول الله صلى الله عليه وسلم المرض جعل يسأل أزواجه أين أنا غدا أين أنا غدا، ففهمنا مراده فأذن له أن يكون حيث شاء. Alipoona yuko serious, kwa kuwa alikuwa na wake wengi, alikuwa anauliza kesho niko wapi, zamu yangu kesho wapi? Wake zake wakafahamu kuulizia mara kwa mara zamu yake wapi, anatamani ifike zamu ya Aisha akaugulie kwa Aisha, kwa sababu alikuwa anampenda Aisha nambari moja. Na hata siku moja alielekea kibla akisema, ya Allah, najitahidi kufanya uadilifu na kugawa uadilifu baina ya wake zangu, usinichukulie kwa mapenzi ya moyo, moyo umeelemea zaidi kwa mtoto wa Abu Bakar. Na mtu akiwa na mke zaidi ya mmoja asikudanganye, lazima moyo wake utaelemea kwa mmoja. Hata akijifanya wote sawa sawa, wote, siri yake anayo moyoni, muongo. Ndugu zangu, wakampa idhin, wakampa ruhusa, wakamwambia chagua unapotaka kwenda kuugulia. Safiyur Rahman asema fantaqala ila baiti Aisha, ameenda katika nyumba ya Aisha. Yamshi baina al-Fadl ibn Abbas, al-Fadl ibn Abbas wa Ali ibn Abi Talib. Anashikwa Mtume, hawezi tena kutembea. Si Muhammad yule tena mwenye nguvu aliyepigana miaka 23. Muhammad strong, Muhammad kapigana vita ngapi? Hakuna aliyemweza kwa lolote. Leo kutembea hawezi tena. Mkono mmoja anamwegemea Al-Fadl ibn Abbas na mkono mwingine anamwegemea Ali ibn Abi Talib katika ndugu zake watoto wa ammi zake. Angalieni kwa nini amechagua kwenda kuugua katika nyumba ya Aisha. Aisha tokea anafika nyumbani kwake alikuwa anamsomea Qur'an. Aisha ni mwanamke hodari sana. Anamsomea qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, almu'awwidhat. Kanat taqra alayhi almu'awwidhat wal ad'iyah allati hafidhatha min rasulillah. Kila siku kila saa anamsomea qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, na dua mbalimbali za kumwombea shifa ambazo mtume yeye ndiye aliyemfundisha. Allahumma ya rabban nas adhhibil bas washfi anta shaf la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Lakini Aisha cha kushangaza, kila akimsomea wakana tanfuthu alayhi thumma tamsahu biyadihi sharifa rajaa albaraka, anampuliza. Nitakupeni mfano. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu birabbil falaq. Anampuliza kwenye mwili wake, kisha anachukua mikono ya mtume, mikono yake, kisha anampaka kile alichompuliza kwa mikono yake. Anaulizwa, vipi, si uchukua mkono wako wewe paka? Anasema mikono yake ina baraka zaidi kuliko mikono yangu. Kwa hivyo mtume hakukosea kuchagua kwenda kuugulia katika nyumba ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Ibn Hisham katika sira yake juzuu ya 4 ukurasa wa 290 anasema wakati anauliza aina ana ghadan, aina ana ghadan, kesho niko wapi jamani? Yani kama anatamani siku ziende haraka aende akaugulie kwa Aisha. Anasema siku hiyo ilikuwa ni zamu za Maimuna.
Safiyur Rahman katika Rahiqul Makhtum anasema wake zake wameelewa kwa nini anauliza hivyo, muradi yake, malengo yake, wakaelewa, wakamwambia chagua unataka kwenda kuugulia wapi. Lakini Ibn Hisham anasema alikuwa katika nyumba ya Maimuna, moja katika wake zake, aliwaita wote. Katika Ibn Hisham aliwaita akamwambia Maimuna, nitie wale wenzako wote. Riwaya zinatofautiana. Riwaya ya Ibn Hisham, fadaa nisaahu fastadhanahunna fi an yumarrada fi baiti Aisha faadhinna lahu, aliwataka rukhsa. Allah Allah, salla alayka Allah ya alam alhuda. Anawataka rukhsa wake zake, anawataka idhni, anasema nipeni idhni nikaugulie kwa Aisha. Tupate ibar. Mwanaume mwenye mke zaidi ya mmoja pata ibar. Ikiwa zamu ya mke wa huyu, hata kama yule anaumwa, muombe ruhusa. Usimwambie mwenzako anaumwa, nenda kwake. Ubabe ubabe, acha shekhe. Mtume alikuwa na cool down kwa wake zake, asema nipeni ruhusa nikaugulie kwa Aisha. Maimuna anasema ni siku yangu, ni zamu yangu, nenda ya Rasulullah. Haya anayasema Ibn Hisham, katazame katika sira yake juzuu ya 4 ukurasa 290. Lakini pia kaangalie katika Dalail an-Nubuwa ya al-Imam al-Baihaqi juzuu ya 2 ukurasa 723. Katazame pia katika tarikhi ya al-Imam at-Tabari juzuu ya 3 ukurasa 188. Katazame pia katika Rahiqul Makhtum riwaya tofauti na hii kidogo, ukurasa wa 401. Alipofika kwa Aisha, anasema sahibu Rahiqil Makhtum, aliporudi kutoka makaburini kichwa kinauma, anaingia nyumbani kwa Aisha, anapewa ruhusa. Kamkuta Aisha, anasema wa ra'sa wa ra'sa. Aisha anasema kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Akasema ya Aisha wa ana ya ra'sa. Anasema Aisha, wallahi mimi naumwa kichwa kuliko wewe. Aisha akaanza kumtania kidogo, akamwambia unajua hivi, akamchekesha ili kumpunguzia maumivu mume wake ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Aisha ma gassarat ma'ah, qamat ma'ah ila akhir daraja, kasimama na mtume akufanya taksiri ya aina yoyote, alimuuguza, alimpa haki yake kadri ya uwezo wake. Bibi Aisha. Aisha anasema nilimuuguza siku 7 katika nyumba yangu. Amemsimamia kwa kila kitu, anamsomea, anampuliza, anamfanyia hiki, akitamani hiki anamfanyia. Na hapa mbeleni mtaona jinsi gani alivyofight kumfanyia vitu mbalimbali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qabla alwafah bi 5 ayyam, kabla ya kufariki kwake kwa siku 5, zilipobakia siku 5. Angalia, kana fi yaumi al-arbi'a, ilikuwa siku ya Jumatano. Qabla alwafah bi 5 ayyam, kabla ya kufariki kwake kwa siku 5. Ittaqadat alharara fi badanihi fashtadda bihi alwaja wa ughmiya alayhi bi abi huwa wa ummi. Masiku matano yaliposalia, ndugu zangu, joto la homa likapanda kupita maelezo katika mwili wake, maumivu yakawa makali katika mwili wake, hatta min shiddati alhumma wa min shiddati alwaja ughmiya alayhi sallallahu alayhi wasallam. Homa imemzidi, maumivu ya kichwa yakamzidi, mpaka mtume akazimia, akapoteza fahamu. Rasulullah anazimia. Falamma afaq, Alipopata fahamu yake, qala lahum, akawaambia, hariqu alayya bisab'i qirabin min abarin shatta hatta akhruja ila nnasi faahada ilayhim. Akaambia wake zake, nitafutieni maji, nimwagieni maji, choteni maji kutoka visima saba, kusanyeni maji kutoka visima saba, kisha nimwagieni haya maji katika mwili wangu. Anasema natamani kutoka niende msikitini nikawakabili watu, kwa sababu masahaba wote wanajua kinachoendelea, hali ni mbaya, kul wahid mahzun, kila mmoja ni mahzun, kila mmoja ana stress. Mtume hajawahi kuugua, hajawahi kuumwa kama alivyoumwa safari hii. Faaq'aduhu fi mikhdab wasabbu alayhi almaa hatta afaq wa hatta qal hasbukum hasbukum. Maji yakaletwa ndugu zangu, wakaanza kummagia maji, wanammagia maji mpaka anapata fahamu, mpaka anapata nguvu zake, mpaka anapata ile akili yake imerudi kisawasawa. Alipopata nguvu akamwambia hasbukum hasbukum, yatosha yatosha, sasa nahisi nimepata nguvu kidogo. Katika Rahiqul Makhtum ukurasa wa 420, katazame katika kitabu cha Hadha Alhabibu ya Muhibbu cha Abu Bakar Aljazairi ukurasa wa 307. Alipopata nguvu ndugu zangu, billah niambieni alifanya nini? Kaletwa msikitini kama kawaida, anashikwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto, akaja katika mimbari yake, alipanda katika mimbari yake, anatoa khutba ya mwisho, anaongea maneno ya mwisho, hajaongea tena mawaidha wala khutba isipokuwa hayo katika maisha yake. Falamma ahassa bilkhiffa بعدما صبوا عليه الماء دخل المسجد وهو عاصب رأسه حتى جلس على المنبر. Anaingia msikitini kafunga kichwa chake kwa kitambaa. Dalili ya nini? Kichwa kinafanyaje? Kinafanyaje? Kinauma. Wanasema wanawachuoni hawa, wakana